Naitwa MG 479 966 Daniel Stefano Mlowe.
Ndio.
Ni mlinzi wa Msema William Hotel.
Ndio.
Tukio lilipotokea mimi nilikuwa kwenye kibanda changu hapo, ghafla nakuta mkupuo nje unapiga, yani ilipotokea ajali, yani ile sauti ilipotokea nje kalia ko, natoka kwenye kibanda changu sasa nitoke nje niangalie, ndio nakuta gari imeshaingia huko ndani. Kwa kiufupi ndio hivyo kusema nimeshuhudia tukio toka nje, nilikuwa ndani kwenye kibanda changu, ilipotokea hiyo yani mwangu nani sauti fulani ya mkupuo ilipotoka ilivyolia koko ile, natoka hapo nije nishuhudie niangalie ni kitu gani. Ghafla naona gari imeshaingia. Kaanza kumuita dereva, kumwangalia dereva, nikaona yuko salama. Bahati nzuri gari ya mteja wetu hapa ndio ilifanya iliharibika na gari ya bosi iligongwa kidogo, lakini gari ya mteja ndio iliyoharibika zaidi. Kwa hiyo kiujumla, kifupi ndio muda ilikuwa saa 10:53.
Na hali ya dereva, Na hali ya dereva aliyekuwa kwenye gari hii kubwa?
Yuko salama. Hali ya dereva yuko salama, ameshuka yuko safi. Nikawa namuuliza uliza hapa, akasema bwana, mimi nimesababishwa na gari ya makanga. Ilibidi nishuka, nifuata kwenye site yangu, nikampigia honi. Nilipompigia honi, aliporudi kwenye site yake, ndipo mimi tumevahana kwenye bodi nyuma. Nilipaa kwenye bodi nyuma, msababisha gari yangu kupata panja. Ndio hivyo, katika kujaribu kushika sukani vizuri na kufanya nini, tairi ilipopasuka ndio imempoteza mwelekeo wa kuendelea na safari, imemvuta kuja kuingia ndani. Hususan madereva wanapokuwa barabarani, najaribu kuambia kwamba kuwa makini na unapokuwa barabarani usiwe na mwendo mkali. Ninavyoonyesha huyu alikuwa na mwendo mkali, kwa sababu ameniambia mtu wangu ametoka saa 10:30. Alikuwa saa 10:30. Hebu piga hesabu, saa 10:30 mpaka kufika hapa saa 10:53 ametumia dakika ngapi? Takriban dakika 20 na kitu. Jinsi gani mwendo alivyokuwa nao, alikuwa na mwendo mkali. Rai yangu kwao kwamba wanapokuwa barabarani wawe makini, kuwa makini na mwendo, wasio na mwendo mkali sana, wasijiachie sana barabarani. Hali ya wateja kwenye ofisi yangu, nilipozunguka kwenda kuangalia nikakuta bado wamepumzika, lakini baadaye alipotoka mteja mmoja akasema huu mshtuko nimeusikia nilipotoka ndio nimekutana na kitu kama hicho. Akasema bwana, mimi mwenyewe nilikuwa alikuwa chumba cha ndani, yaani nyumba hii mwishoni kule, nimekutana na huu mshtuko alipotoka ndo kama hivyo.
Kwa majina naitwa Jiji Malongo, ni mkazi wa Kambarage. Nilikuwa naelekea kazini, nafika maeneo ya hapa Shell kwa Marabu hapa, naona watu wamekusanyika. Maeneo ya Miriam Hoteli naona watu wamekusanyika, najiuliza kuna nini? Nashangaa watu wamekusanyika, naona kuna gari semi ipo maeneo, ipo karibu na nyumba. Kuangalia naona ajali imetokea. Nauliza nini, kuna nini jamani? Wakaniambia kuna ajali imetokea leo saa 10 kama na dakika 53 maeneo haya. Kuangalia naona, nauliza dereva ajali hajasikika, kama dereva hajasikika ila ameshika gari mkono. Nikasema kama kwa hiyo kama ni hivyo, yeye alikuwa anatoka wapi? Anaona ametoka Mtwango anaelekea maeneo ya Songea, barabara ya Songea. Nikamuuliza hii ajali ina maana ni makosa yupi? Anakuwa anapandisha, alikuwa anashuka, na kama yeye alikuwa anapandisha amehama site. Baada ya kupandisha mkono kushoto, anapiga mkono kulia. Chanzo ni nini? Anaonekana chanzo kikubwa ni kama usiku, unajua mwendo kasi. Kana shangaa shangaa hapa basi imeishia mpaka leo imeishia hapo.
So nilifika hapa nikakuta kuna watu wengi sana, nikashuka nitazame kidogo, nakuta kuna ajali, gari limeingia kwenye hoteli. So na mimi nikashuka kuja kushuhudia ni nini kilitokea. Ya baada ya kufika hapa nimeona kweli gari imeingia ndani, kuna ajali ilikuwa imetokea. Nafikiri ni tumeweza kuona kama hivi mnavyoona ajali imetokea. Nafikiri ni ya Mungu ameepusha mengi pia, maana yake ilikuwa ingie sehemu, ilikuwa ingie ndani, lakini Mungu amesaidia, ameweza kuepusha.